In the house tuko na Savara mwenyewe, anakuaga pale.
Aha.
And actually, do you know, Clemo, ukiangalia kwenye gig zao, Savara actually solos most of the other songs.
Aha. Yeah.
Ila watu huwa ni kama when you go to his, yani ukienda kwa concert unamuona yeye ana solo baadhi ya zile ngoma.
Aha.
Na watu huwa hawajui hilo.
Hawajui kabisa.
Watu huwa hawajui hilo. Savara, wanadada wanakupenda sana kwa sababu gani?
Ah, ni utulivu tu, ni kuwa mtu yani, unajua wanaona spirit nzuri. Ukiwa una give out spirit nzuri, good spirit comes back to you.
Spirits.
Sababu ukiingia pale vile kwenye comments.
Aha.
Ah.
Uko kwako, hata mimi hapa kwangu nataka kusoma.
Ukiingia kwenye comments unaona ni watu watoto wa kike.
Ah, nawapenda sana hao, wani wamenishikilia sana siku nyingi.
Hata Beti Mchoki hapa live, anaambia mwendee, hangekuwa na mtu huyo, huyo Savara huyo.
Ah, Betty.
Angepita naye. Kero mbaya.
Atamwekea timing.
Timing haikuwa right kweli. Mnanifurahisha.
When all this love comes through, inakufanya unahisi vipi? You feel like, yeah, you know, Ama unajihisi namna gani?
Hapana, naona mi huwa naitumia kama opportunity poa ya kuandika mziki mzuri.
Really?
Yeah, yes. Hata nikihang out na my female friends sana sana, huwa inanipatia mawazo sana na kujua vile kuattack zile issue wanapitia. Ndio maana hata kuandika love songs tunaziandika poa sana kwa sababu unajua wanafikiriaje, unajua. Most of the time we don't take time to listen to them.
Kwa sababu hivi una maana
So mi nawasikiza.
Wewe unasema unasikiza tu ama kuna wale pia ikinabidi
kwamba
Inabidi.
unadili nao moja kwa moja.
Ah, unajua una deal tu na shida za wao, una deal na shida zao, unawasaidia yani.
Si ndio shida hizo mwanangu.
mimi kulingana na vile naongea, kwani una maana kwamba mabeshte zako wengi ni wakina dada?
Ndio. Most of my friends are female aki.
Oh, okay.
Yeah.
Interesting.
Apart from Soul Generation tu na Sauti Sol, wengi wao ni female, yeah.
Wanaume vipi? Wanaume kwani ma friends wanaume shida inakuwa wapi?
Si ati hata na shida, ni ile tu natural selection. Si ati kile kitu unachagua, ni ile tu
Yajipa tu yenyewe.
Amesema natural selection, Clemo.
Yeah.
Nature yani.
Yenyewe tu.
Katika moja, was it a tweet I saw you had tweeted ama niliona wapi this comment, my God. Ukawa unazungumzia kwamba wewe huone shida ya mtu kumdate fan wake, ya msanii kumdate fan wake.
Aha.
Where was this conversation coming from?
Niliulizwa na mtu, I remember it was in an interview, nikaulizwa kama kuna shida, kama no, it was ilikuwa interview nakumbuka, ilikuwa ya Smirnoff. Tulikuwa nafanya kazi nao. Wakaniuliza kama ni shida kudate, kama msanii kudate fan. Sasa mimi sioni shida kwa sababu si fan pia ni mtu.
Ni mtu.
Ama kudate, dating, I don't think dating inafaa kuwa na occupation ama nini. Unatafuta utu, kama unapata saa fan maybe ako na utu kuliko ule hata ule mwenye unaona hata si fan ama nini. So kumpenda mtu uchagui. Yeah.
Demu wako ulimtoa kwa, alikuwa fan wako?
Hapana.
Okay.
Kwanza hakuwa hata fan wangu, hata kwanza mi kwa msanii hata ilikuwa inamboa zaidi.
Really?
Yeah. Kwanza yeah, ilikuwa hata ilikuwa shida kiasi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya love nyingi unaopata kutoka kwa mashabiki ama shida ilikuwa gani?
Yeah, because of the pia personality yake. Yeah, yeye ni mtulivu sana. Alafu saa ikifika wakati wa kelele mingi, shamra shamra, yani anapenda mambo yake private. Saa alikuwa anashuku sana.
Unasema ilikuwa, kwani lisha?
Hapana, nasema hiyo time nikimtongoza we, angalia huyu.
Tukibaki hapo kwenye mahusiano, je, ushaikuwa na shida ya mtu kuwa kwenye mahusiano ya jinsia moja?
Sina shida.
Sina nani alitoka juzi? Your colleague?
Yeah, sina shida.
Yeah.
Sina shida.
How is it? You guys knew though. You guys knew all along.
Na ndio. I mean, kwani si ndugu yangu yule?
Kabla aje kuweka wazi mambo, mlikuwa mnajua.
Yeah, immediately kitambo high school, after two high school hivi vile tulianza the group started becoming serious. Unajua tu.
Tangu he came out, Chimano, how's it been? Especially kwenu ninyi, unajua sababu watu wanaongea sana, of course comments ni kibao sana.
Najua.
Kwenu nyinyi iko vipi? How are you dealing with it?
Kusema ukweli mi haijani affect na si kitu ya kudeal nacho kwa sababu si kitu kikubwa.
I know.
Unajua? Na imekuwa so long nikitaka kuona kakangu akikuwa free vile inafaa, unajua? Na ninafurahi mi hata nasema kuna mabadiliko ambayo yanafaa kufanyika katika society.
Oh yeah?
Na I won't be ignorant to that fact. Na mimi mtu akitaka kuni hata kuna hate zingine anapata katika mtandao, naambiwa oh nyinyi mmefanya hivi. Mimi nasema tu wewe ulipozaliwa, wewe hata kwanza una bahati ulizaliwa, kuna wale hata wazaliwi. Wewe umezaliwa umeletwa kwa hii dunia, yani Ni nguvu katika nguvu za Mungu umeleta kwa hii dunia, alafu umeingia katika hii dunia, umejipata katika jinsia fulani, alafu wewe unajiona wewe ndio ule una mdomo kuweka judgment. Wewe una right gani? Jiulize wewe una nini wewe mwenye, kwani ulizaliwa na another being? Hapana. Kwa hivyo appreciate who you are, let other people be, ishi tu wewe kivyako. So na feel it's so wrong kujipatia mamlaka kama hayo.
Alright.
Usijipe mamlaka. Mungu ndiye anapatiana mamlaka, si wewe.
Okay.
Yes.
Baada ya nyinyi kutangaza kuwa mnafanya solo projects, kuna baadhi ya watu walipokea ni kama mnapimana nguvu, nani kwenye hii group ndo anabebwa, nani ndo anaweza, na vitu kama hivyo.
Nataka tuje ajibu hiyo na tukashtuka sana Clemo.
Yeah?
Mwishowe Fancy Fingers, he has a voice.
Ala.
He can sing.
Yes.
You tell us more about that.
Kabisa.
Baada ya kusema kuwa nakuja na solo projects, na baadhi ya watu waliona kama mnataka kupimana nani ndo anabebwa, nani ndo ana uwezo kwenye kundi.
Aha.
Yeah.
Sa unauliza swali yani kama ilikuwa hivyo?
Yeah, ndio nakuuliza kuna
Ah, hapana bana. Unajua watu wanafaa kuelewa kwamba sisi pia hatukuzaliwa pamoja.
Yeah.
Ndio, sisi ni mandugu ndio, lakini tumezaliwa na wazazi tofauti.
Familia tofauti tofauti.
Tuko na upbringing tofauti, yote imekuwa tuko same city. Sasa mkorogo wa Sauti Sol ni ile yani tuliform kama group na tumekuwa tukiandaa ngoma na tunawatengenezea vitu kama one, kama a unit.
Yeah.
Lakini ukiangalia katika ile unit kuna kila mtu anafanya kitu fulani. Na ilifika wakati yani sisi ni mafriends sana mpaka naweza penda kumuona Chimano akigrow. Ndio tunapofanya album nyingine anipatie mawazo tofauti, kwa sababu nimekuwa na yeye miaka ngapi? I've known the guys tumejuana 15 years, bro.
Really? In high school, eh?
Yeah, yani tulipatana high school. I haven't known any other person apart from yani ile kukuwa na mtu, sijakuwa na mtu the longest in my life. Hata siblings wangu sijakuwa nao the longest kama vile kama na hao watu.
Karibu hivyo.
Na tumeonana almost every day, we know each other so well. Sasa imefika mahali yani lazima mtu agrow kivyake. Ndio akikuja analeta mawazo mapya. Unajua? So ilikuwa yani ni for individual growth yani. Ni for individual growth, na pia tunajua kwamba tunapofanya album nyingine itakuwa noma sana.
Okay.
Alafu pia sisi ni watu wazima sasa, unajua. Watu wana familia, watu wana watoto, unajua. So wakati huu si kama wa kitambo ule ulikuwa maybe tunaishi nyumba moja ama kama tunaishi tofauti, ile mtu ana muda sana, unajua. Unapata ukiwa na mtoto mchanga kama Polycarp hauna muda sana, unajua.
True, true.
Unapata sasa pia mimi nakimbiza vitu vingine, unajua. So ni ile heshima ile ya tuko wakati mwingi, uko wakati tofauti katika maisha yetu. So tuji let's just saw the world kidogo as individuals, tupate mawazo mapya, alafu tutafanya project kali.
Na hivi mtu anaweza kuamua basi kuita show kama wewe, kama Savara peke yake njoo upige show, mtu kama Ben aitwe peke yake, Ben hajapige show peke yake.
Ai. Ndio. Inalingana na vile na terms, ndio tuko katika hali ya kutengeneza hizo terms pia. Unajua Sauti Sol ndio government, tunaita hiyo ndio government.
You know,
Sisi wote ni ambassadors.
Yes.
Clemo, I can confidently state in this studio kwamba ndio wasanii ambao wanalipisha ghali zaidi hapa nchini Kenya.
Sema. Hapa nchini.
Yes.
Oh.
Ninaweza kusema na ujasiri sababu nishaongea na wengi. Hii kulipisha ghali hii, how did you decide to put your quotation so high yet people still look for you guys?
Sababu ya kundi.
Brand new.
Balance hiyo.
Yes, Savara.
Yeah, yes.
I actually love it.
Aha.
Sijui mara ya kwanza nilisikiza nikiwa headphones ziko chini.
Sasa umesikia vizuri.
Sikuielewa, sikuipata vizuri vizuri. I love it.
Wewe unasikiza vizuri, iko na beat inapiga poa sana.
Tamu, tamu sana.
Yeah, ndio.
Balancer ndani ya Radio Maisha, brand new kabisa.
Kabisa.
Nimemlaunch Savara into his career.
Yeah.
Into his solo career rather.
Yeah, solo career imeanza sasa. Ndio.
Yeah, ambayo of course unamjua kutoka kwa Sauti Sol.
Ndio.
Tunasema kwamba iko na ni kirumba, iko na sijui tutaita ni hip hop, sijui tutaita ni trap, sijui.
Iko na ni sound fulani hata mimi mwenyewe ilinilipukia, yani hata sikuwa natarajia. Cause ilianza tu na gita ya rumba hivi. Napenda rumba kwa sababu babangu alinisikizisha rumba sana nilipokuwa mchanga. So ile tulianza tu, alafu nikaekelea tu beat na ika come up kama hip hop, ni hip hop na pia iko na elements ya trap ukisikia
Producer ni mwenyewe.
nimeproduce mwenyewe.
Aha.
Alafu nikasaidiwa na wasaidizi wangu DTX na Mutoria, lakini nimeproduce mwenyewe.
Ah, good stuff.
Asante sana DTX na Mutoria kwa usaidizi na wasanii wengi pia ambao walinisaidia pia kuandika. Imeandikwa pia, niliandika mimi na Bensoul na BNAMA. Alafu pia gita ilichezwa na Polycarp na Ivan Kwizera na Benja.
Tuseme tena kundi tena la Sauti Sol na Sol Generation ndio watu walikusaidia.
Yeah, unajua Sol Generation ni kushirikiana. Yaani Tunajaribu hata the reason why hata unaona tunafanya concert ambayo inakuwa inafanikiwa ni kwa sababu ya ushirikiano. Yani tunaonyesha isa family. Hata katika hizi project zetu tumeandikiana, tumeproduciana, nimeproducia Chimano, Chimano ameniandikia, BN the same.
Umeproduce hiyo inaitwa Feeling Good ama inaitwa?
Ah, hiyo ilifanywa na jamaa inaitwa DTX. Lakini unajua kuna kanda yake inakuja, kuna EP inakuja.
Umesema kanda? Bwana asifiwe.
Ah.
Kanda.
Kanda.
Hey!
Sema kitambo. Sema ni kitambo usikie kanda.
Ah, sana.
Kwa so yake inakuja yani. What's funny? Kwani kanda, wait, ama kanda inamaanisha nini?
Kama hajasikia karibuni.
Who says kanda?
Kwani kanda
Nini kwanza kanda ni album?
Yeah.
Kanda ni album?
Yeah, ama sijui.
Lakini kanda mara nyingi kwa zile tape.
Oh.
Zile
Oh, so cassette. Oh, hiyo ndo hiyo saa hiyo ndo kanda.
Kanda yangu ndo hii.
Sasa ukisema album unaita tu album kwa Kiswahili?
Albamu ya
Ah, bwana, Savara tuache na kanda.
Album. Sawa. Aya, tu si kanda bana, nimeambiwa ni album. Nimekubali. Soul Generation ni watu wa sanaa.
Hivyo,
Si chama chetu chaitwa Soul Generation.
Okay.
Government yetu ni Soul Generation. Tutapiga kura, tutafanya kila kitu na tunaona kwamba kupiga kura ni kitu cha haki, lakini hatuegemei pande yoyote.
Hamuegemei,
Yeah, upande wote.
Kwa hivyo
Lakini kura mtapiga?
Ah, lazima.
Alright.
Kitu cha maana sana.
Hata dili likitoka la hela ngapi ampo nyinyi?
Hapana.
Okay.
Hapana.
Haiko kwenye government yenu.
Hapana. Mimi ningependa tu kusema vijana wajitokeze kwa sababu si ndio tuko most percentage. Tafadhali make your decision kwa sababu usipo, kwa sababu nimepatana na wengi sana wanasema ah, staki hayo mambo staki. Hapana. Ningependa kuwahimiza all the youth guys, please, this is your future.
Okay.
Jitokeze, piga kura.
Waambie album inatoka lini na ngoma iko wapi?
Ningependa kuambia ngoma yangu mpya inajiita Balance. Ni ngoma ya kuambia kwamba tu yani kuashiria kwamba yani uwe na balance katika maisha, katika raha, katika mambo ya serious, yani hii maisha lazima uwekelee balance. Na nimependa sana, ningependa kuwashukuru wasanii, mashabiki wote kwa sababu wamenionyesha support poa sana, yani since ngoma itoke inaenda sana katika YouTube na unaweza pata katika streaming platform zote, Apple Music, Spotify, Audiomack, zote zote zenye unafikiria katika dunia. Alafu pia album nzima inajiita Savage Level, inakuja mwisho wa Januari hapo ama mwanzo wa Februari. Bado sijaamua date kamili. Lakini mwaka ukianza tu hivi tunaanza mwaka na Savage Level, na kuna video ambazo nitakuwa nikidrop kama mbili hivi kabla ya album. So usibanduke, kuwa ready tu, utapata mambo mazuri. Lakini ningependa kusema asante sana na ubalance. Ukiwin pesa hata hizi 260,000 ubalance, usiangushe zote kwa pombe.
Balance.
Speaking of balance, Clemo, walikuwa na collab, mlikuwa na collab na Wizkid at some point.
weka kwa vitu zingine. Yeah.
What happened to that?
Ziko hizo ngoma, ni vile tu amekuwa busy na mambo mingi, alafu pia sisi tukaingia mambo mingi, lakini hizo ngoma ziko na huwezi jua tutazidrop anytime soon. Na hata Wizkid ni rafiki yetu, anaweza kuja tufanye tena ngoma zingine. Lakini tukipatana naye hivi ni album sasa, yani itaanguka tu.
Okay.
Ndio.
Thank you so much for coming through.
Asante, asanteni for your patience.
Tuko mbele pamoja.
Kabisa.